Kero yangu mimi kubwa jamani, wa mama tupunguze mikopo. Tuna mikopo mingi sana, mtu utakuta anachukua mikopo minne mitano, biashara kuzungushia mikopo ile hana. Mwisho wa siku mtu anakunywa sumu, anatoroka, anaacha familia. Jamani, tujitahidi tupunguze madeni jamani, wa mama, mikopo sio mizuri.
Wewe
Yaani huyo mama kachukua oyaoya, kachukua blaki, kuna mikopo mingine inaitwa kwenye vidirisha, kuna chapchapu, zote kachukua. Kwenye swala la kushirikisha, kuna wengine wanashirikisha wanaume zao, kuna wengine hawashirikishi.
hapo wanaume wengine ukimshikisha kikimbia dada yako kwenda
Na mwanaume mwingine unaweza ukamshirikisha, bwana tuchukue hela, sawa, mnachukua wote sawa sawa.
mrejesho unakuwa mchungu.
Siku ya kurudisha mwanaume analeta mgomo, mwisho wa siku mwanaume anakimbia, anakuachia deni.
Bila hata mgomo anakumne bila.
Kama saizi toka asubuhi tuko kwenye black, mwenzetu hajaonekana, tunakaza kumtafuta. Na black sheria yake mwenzako usipompata hata mmoja, mnabidi muwajibike mpaka apatikane. Kwa hapa, iwe saa 8 ya usiku, iwe saa 6 za usiku, hatuelewi tunatoka saa ngapi. Na watoto nyumbani tumewaacha, tunahangaika wamama, mikopo itatuua, tutafanyaje? Ukiangalia kodi unadaiwa, watoto wanataka kula, watoto wanataka kwenda shule, tunafanyeje? Tutafanyeje? Tunabidi tujiingize kwenye mikopo.
Sasa mimi wa hali wa chini ningekaa nauza mkaa. Alafu mkaa, biashara mkaa imekata. Nenda kwenye vidirisha. Kidirisha kile ninachochukua kinanidai. Hapo hapo bwana kuna nani taasisi inakuja mtaani kutangaza, jamani mimi ofisa Black, nakopesha Black, tupo vizuri, sijui nani. Ningeenda biashara mkaa imeyumba. Nenda kwenye ofisi cha Black. Unakaa kila unakuta gari la oya hoya linapita. Oya oya namba hizi hapa, unataka mikopo sio nini, naenda kuchukua tena oya oya. Unafikia nakuja kujinyonga dadangu au kukimbia mji. Na sisi mama tuna tamaa. Kiangazi panakuta kuna madera mazuri, kuna viatu vizuri, kuna mkoba mzuri, unataka upendeze na hela ndio unaambia deni halikimbiwi. Unachukua lile deni. Ndio haya tunakimbia. Hapa hivi tunahangaika hapa sasa hapa. Na mwenzangu anacheza na black kakimbia toka asubuhi, nipo na poto lina hela ile. Haina haijatimia. Tunahangaika. Yaani unakuta tunasema sema tunahangaika hela. Mikopo mibaya, mtu fungie serikali hao vidirisha mtu wafungieni. Hao oya oya ana ofisi wanatembea na gari. Wewe watu wazuri ndio wanatembea kwenye gari. Hela inatembea kwenye gari. Si hela hizi ngumu hizi baba. Mtusaidie. Ile mama yangu mikopo ile ipo tunaisikia. Utayumba bomani we mwenzangu na mimi kila siku ni la bajaji 2000 unayumba. Mbona mwenzangu kusema niende kwenye dirisha.
Wamepata wakubwa.
Mimi hakujui mtu. Ndio maana tunaenda kwenye vidirisha, kwenye black, kwenye oya oya. Wa sababu oya oya anampa mtu yoyote anamwamini. Anatokea, lakini serikali hela zao sisi tunahangaika, tumetafuta vikundi hapo, tutafutaga hapa tulikuwa vikundi 15. Tumeenda bomani, sio leta hiki, leta hiki. Tumehangaika bado tumechoka. Sasa kila siku mimi naenda bomani 2000 kutoka mpaka bomani. Ndogo hiyo. Lakini inakurudisha dakika 0 tu nishapata hela tena kwenye simu. Kwani kama wewe anataka shida. Yaani dada yako sifuri tu kwenye simu hela imeingia.
Serikali itusaidie kwenye hiyo mikopo ya ajabu ajabu, kama kuna chapuchapu siku na nini, hiyo ikipigiwa marufuku ili kwa kuokoa kina mama, maanake chapuchapu sasa hivi inawadhalilisha sana kina mama, wanashindwa kuishi na watoto zao vizuri, wanakimbia kwa sababu ya chapuchapu.
Unaenda kukopa mtu kwa sababu shida.
Kutoka asubuhi kwa mama
Kipindi una shida utaenda kukopa, utajua ndaipata. Mwisho wa siku leo umeitumia. Uviitumia. Haya, kwa kutafuta hamna, ndio unadhalilika, unakimbia na.
Jina naitwa Ndyanabo Ally Ndyanabo, mimi ni msaidia jamii halmashauri ya mji Ifakara. Halmashauri ya mji Ifakara imekuwa ikitoa mkopo tangu ilipoanza 2015. Na mikopo hiyo imekuwa inahusisha makundi matatu ambayo ni vijana, wanawake na walemavu. Lakini mara ya mwisho halmashauri imetoa mkopo ni mwaka jana mwezi wa tatu, na baada ya hapo kuna maelekezo yalitolewa na waziri mkuu ya kusitisha mkopo. Kwa hiyo kutoka mwaka jana bado hatujaweza kutoa mkopo, ingawa serikali imetoa maelekezo mapya na wameanza kutoa mikopo, lakini kupitia halmashauri. Kuna halmashauri 10 ambazo zimetolewa kama za mfano kwa ajili ya mkopo hii ambayo inakuja sasa. Kwa hiyo na sisi wenyewe kama halmashauri ya mji tunategemea kupata maelekezo yote kwa mwaka ujao wa fedha kuhusu kuendelea kutoa mkopo, lakini fedha zipo. Kwa hiyo napenda tu kutoa hamasa kwa vijana, mama na watu wenye ulemavu kuhakikisha wanasajili vikundi vyao ili mikopo itakapotoka basi waweze kupata hiyo fursa. Nategemea vikundi viwe na shughuli, kuwe na shughuli ya kikundi, kama ni unalima, kama ni unafuga, kama ni yani shughuli yote ya ujasiriamali ambayo inaweza kuwafanya wakapata mkopo. Na mikopo ni kwa vikundi ambavyo vimesajiliwa. Usajili unatakiwa kuanzia watu watano. Na mikopo hiyo wanapewa vijana, wakina mama, watu ambao wamesajiliwa kwenye mfumo.
Kwa maana kwamba kama mjasajili kwenye mfumo mnakuwa hamna sifa. Kwa hiyo tunawahimiza mje ofisi ya halmashauri ya mji kwa ajili ya kupata maelekezo namna ya kusajili vikundi ili muweze kupata mikopo. Mimi niwaombe waje, ikiwezekana wanione mimi kama mkuu wa idara, nitawapa maelekezo. Na vikundi vinavyoomba mkopo ni vikundi vingi sana, tuna vikundi zaidi ya 5,000 na halmashauri haina uwezo kupa vikundi vyote. Kwa hiyo mwisho wa siku inafika mahala vikundi vinapewa mkopo, vingine tukiwa naamini kwamba wanaofanya marejesho basi ndio watapata. Lakini naomba niwaambie kwa tia moyo waje, wasikate tamaa, waendelee kuomba. Lakini muhimu wao wamesajiliwa kwenye mfumo.